Ya siku ya pili ya semina ya maendeleo ya ligi inayoendeshwa na UEFA chini ya mpango wao wa UEFAAssistTFFTPLB imefikia tamati. Sasa tunakwenda kuzungumza na washiriki wa semina hiyo ili waweze kutueleza basi vile ambavyo wamejifunza kwa siku ya leo, lakini pia tutazungumza na mmoja wa wawezeshaji Madam Eva ili na yeye atueleze vile ambavyo ameona semina inavyoendelea na matarajio yake kuelekea siku ya kesho na siku zijazo.
Well, discussing football, huh? Continuing in discussing football, and this morning we spent on looking in the finance, financial management. And in the afternoon we were talking about the technical side of the football, technical development, the need of having the players' pathway, to have the right coaches and to educate the young players.
Tomorrow, where are we heading?
Well, tomorrow we were talking about finance today, so the finance is about income and about expenditure. So tomorrow we're going to concentrate on income, income generation, how to make sure that the clubs get some money in.
Still enjoying the interaction or today they were down?
Very much so. No, very much so. They were active, they work well in the group, so all good.
Thank you, madam, and all the best.
Thank you.
Session imekamilika na kupa nafasi sasa ya kuwasimulia jambo wakazi wa Tanga na hasa washabiki wa Coastal Union juu ya kile ambacho umejifunza siku ya leo.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pili niseme mimi kwa opinion yangu nafikiri tumejifunza vitu vingi sana. Unajua wanadamu tumeumbwa kujifunza, na mara zote tunapofunzwa mambo ambayo hatuyafahamu inakuwa ni faida kwetu. Niwashukuru sana TFF, niwashukuru sana bodi ya ligi, lakini tuwashukuru sana FIFA kutuletea hichi kitu kwa sababu inatuongezea sana sisi mileage kwa weledi kwenye vilabu vyetu, lakini weledi pia kwenye bodi ya ligi na TFF kwa ujumla. Kwa kweli ni jambo la msingi sana, ni jambo la msingi sana kupata semina namna hii, na inatuongezea vitu vingi mno kwa sababu inatutoa katika football ya mazoea na kutupeleka kwenye standard football naweza kusema. Ya, iko namna hii.
Asante sana.
Shukrani.
Walter, tumefanikiwa kumaliza siku ya pili ya semina hii ya maendeleo ya ligi. Kwa kifupi tu, umeendelea kuvuna vitu gani kutokea hapa?
Nikianza kuvihesabu nadhani sitamaliza, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo tumeweza kuvipata kwa siku hizi mbili mpaka sasa hivi, na mimi naamini vitakuwa msaada mkubwa sana kwa jinsi ambavyo tunatakiwa kuendesha vilabu vyetu. Leo tulikuwa tuna issue za finance kwa kiasi kikubwa sana. Tumeangalia jinsi ambavyo tunatakiwa kuplan issue za finance, lakini pia kufanya budgeting, na sio kufanya tu budgeting, lakini kufanya budgeting ambayo iko ndani ya uwezo wa klabu husika, ili usiweze ku budget na ukaenda nje ya budget of which hautakuwa na revenue za kuweza ku cover budget husika. So ni kitu kizuri sana na jioni, I mean mchana tumepata uwezo wa kuangalia, tumepata nafasi ya kuweza kuangalia jinsi ambavyo wenzetu wanafanya kwa maana ya zile playing styles za makocha mbalimbali na timu mbalimbali zinavyofanya duniani, na kwa kiasi kikubwa inasaidia. Jioni session nyingine sana ya jinsi ambavyo tunatakiwa kuregister wachezaji kwa ajili ya kuwa na kumbukumbu sawa ambazo baadaye zinakuja kusaidia katika kumuendeleza mchezaji, lakini pia kuendeleza sehemu ambazo mchezaji amepita. So ni kitu kizuri sana ambacho mpaka sasa hivi tunapata, na nina imani kabisa mpaka siku hizi za semina husika kuweza kumalizika tutakuwa tumepata vitu vingi sana ambavyo vitatusaidia katika kuendeleza vilabu vyetu, na mwisho wa siku tunajua lengo la kuendeleza vilabu, vilabu vikishaendelea, mpira wa nchi unaendelea, national team inakuwa nzuri, na mwisho wa siku tunakuja ku achieve goal ya kuweza kupeleka mpira wetu sehemu nyingine. So imekuwa kitu kizuri sana. Pongezi kwa bodi ya ligi kwa kuweza kushirikiana na UEFA kwenye mradi huu, na imani utakuwa na chachu kubwa sana kwenye maendeleo ya soka letu.
Unamwona wapi Walter baada ya kukamilika kwa semina hii?
Namuona atakuwa ameongeza vitu vingi sana ambavyo vitaenda kuibadilisha taasisi anayoiongoza kwa maana ya KMC. So kuna vitu vingi sana ambavyo Naona vinatakiwa viwekwe kwenye utekelezaji. So naamini baada ya hapa kuna kazi kubwa sana ya kuweza kufanya kuhakikisha kwamba taasisi inayoongoza inapiga hatua kupitia elimu ambayo nimeipata hapa.
Asante sana na kila la heri.
Shukran.
Yes, hivi ndivyo tumefikia tamati ya siku ya pili ya semina hii ya maendeleo ya ligi kwa kuwasikia basi washiriki hawa wawili waliozungumza pamoja na mmoja wa waandaaji ama maafisa wawezeshaji wa semina hii Madam Eva, ambapo tumepata kuwasikia yale waliovuna siku ya leo, huku Madam Eva akielezea basi namna ambavyo ameona semina siku ya leo ilivyoenda na matarajio yake kwa siku ya kesho. Sisi tutakuwa pamoja nanyi tena hapa hapa siku ya kesho na siku zingine zinazofuata mpaka kufikia hiyo Januari 15 ambapo tutafikia tamati ya semina hii.